Pasua, kampasua sura yote imeng'oka. Jana usiku Shilole ananipigia simu, "Baba Levo, nakufa." Nikamwambia, "Unakufa na nini?" Anasema nimepigwa. Yaani siku ya Sabasaba amemtoa manundu saba hayo, amempasua pasua ngeu saba. Hatuwezi kukubaliana na vitu vya design hii. So kaniambia anapigwa, ameumizwa na kila kitu. Nikamwambia, "Tulia bana, huyo ni mume wako. Kupigana katika familia sio yenyewe tunapigana na wake zetu na vitu kama hivyo vipo." Akaniambia, "Unasema hivyo Baba Levo, subiri kutumie picha." Alivyotuma hizo picha hizo, zingine hajaziposti, pua imeng'oka. Nikaona kwa kweli bora waachane. Kwa upande wangu mimi kama mshauri wa Shishi au soba na ndugu yangu wa karibu, ni bora waachane. Huwezi kumpiga kwenye sura vile. Shilole ana maoo makubwa, mizigo imejaa. Piga mle kwenye ile mizigo. Matako ni makubwa, piga tako lote ling'oke. Au sio bwana, piga mgongoni wapi? Wewe kupiga kwenye sura. Unapiga Shishi Food sehemu ambapo sisi ndio tunapatia.